Bado tupo katika hifadhi ya taifa ya Serengeti na hapa tunakutana na moja ya mapilot ambao ukimwangalia ni mdogo kabisa kwa umbo, lakini hata kwa umri naona kama bado ni mdogo. Si habari yako?
Safi, vipi hali?
Vipi mambo, majina yako unaitwa nani?
Mimi bwana naitwa Ramadhani Bakari.
Hebu tueleze majukumu yako ya kila siku ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti.
Mimi kwanza majukumu yangu nitahakikisha hizi ndege ziko serviceable zote, na pia nitahakikisha control room nayo iko serviceable na operators wa control room wako timamu mwili na akili, na pia wanaweza kutekeleza majukumu yao ya kuongoza operations za hifadhi na kukusanya taarifa na kuweza kuunganisha kamishna, wakuu wa idara ya ulinzi na idara zingine pamoja na wapiganaji wetu. Sisi pamoja na wale askari tuko frontline kwa sababu nitahitaji kuruka nikiwa na hawa askari ndani na nitahitaji kuwa na askari chini ambao nitawapa air support, ambao nitawaongoza kwenye matukio mbalimbali na tukibadilishana taarifa tukiwa tunaendelea kufanya operation pamoja. Ili kuwa rubani TANAPA unahitaji uwe una uelewa wa unachokilinda au kitu kinachokufanya uruke.
Japo kwa ufupi, utofauti wa urubani huu wa huku porini mkiwa kwenye movement zenu za kuangalia usalama wa hifadhi na tofauti ya urubani ambao huu tuliouzoea wa kusafirisha abiria.
Rubani wa kusafirisha abiria kwa lugha moja au nyingine ana conduct flight yake kwenye comfortable environment. Hiyo ndo priority. Baada ya safety, comfortability ya passengers wake. Kwa hiyo ataoperate ndege yake kwa mazingira ya safety na comfortability. Lakini sisi huku tuna operate aircraft almost under utility category and level. Utahitaji kushuka bondeni kama kuna bonde, na utahitaji kupanda na mlima kama kuna mlima. Utahitaji kukata kona kwa degrees nyingi ili observer wako aweze kuona na uweze kukifuatilia kitu kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo sisi tunaangalia kwanza safety, comfortability comes baadaye, not so much. Our goal is to complete our mission while maintaining safety. Kwa hiyo rubani wa huku anakuwa ana workload kubwa sana. Ukiacha tu na masuala yanayohusu ndege na aviation akiwa anaruka, bado atahitaji kucoordinate watu ardhini, bado atahitaji kuwasiliana na hao watu ardhini, atahitaji kuspot na kuripoti na kuadvise at the same time akiwa ana communicate na another air traffic. Ni pressure kubwa rubani wa huku anakuwa anaipitia. Watu wanaweza wakasema kuwa rubani inahitaji uwe na akili sana. Hapana, watu wote tuna akili sawa, isipokuwa ni how much you are willing to stress your brain and to stress yourself to achieve things.
Bado tupo ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti, hifadhi bora kabisa barani Afrika na pengine ulimwenguni kote, kutokana na umahiri na tukio la uhamaji wa nyumbu. Hii nyuma yetu hapa ni ndege ya namna gani tofauti na ile ambayo tulikuwa nayo? Hamis, karibu.
Hii ina matairi mawili mbele makubwa na katairi kamoja nyuma, na ukiangalia ina mabawa makubwa kweli kuliko mwili wake. Ndege hii imedisainiwa iruke taratibu. Na pia muundo huu unaifanya hii ndege iweze kutua sehemu ambako hakuna hata viwanja vya ndege. Kiufupi, ndege hii inaweza kwenda kutua sehemu ambapo hamna ndege iliyowahi kutua hapo. Ndege zote zina basic operating principle ambazo zinafanana, ambazo ni basic kwa kila ndege. Tofauti ya hizi ndege zinaanza kutofautiana. Kwa mfano, hii ndege ili ipae inahitaji spidi labda ya kilomita 70 kitu 80 kwa saa au 41 43 knots inahitaji, lakini ile inahitaji spidi kubwa zaidi. Ndege zinatengenezwa kwa ajili ya kazi maalum. Ndio maana unaona ndege ya abiria itatengenezwa ina bodi pana na ina mabawa marefu makubwa ili iweze kurusha abiria comfortably. Utaona ndege ya kijeshi imechongoka, ina vibawa vidogo na inakimbia, inaweza ikageuka ovyo ovyo, very unstable. Na hii imetengenezwa hivi ili iweze kwenda taratibu na iweze kutua maeneo ambayo hakuna viwanja vya ndege.
Kapteni Hamisi kutoka Shirika la Hifadhi za Taifa nchini TANAPA, na hapa tupo ndani ya Hifadhi ya Taifa ya Serengeti, hifadhi bora kabisa barani Afrika na pengine ulimwenguni kote, na ametupitisha kwa kifupi kuhusiana na taaluma ya ndege za doria katika eneo hili la Hifadhi ya Taifa ya Serengeti na changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo, lakini umahiri na mpango wa Shirika la Hifadhi za Taifa nchini TANAPA wa kuhakikisha linakuwa na marubani ambao pamoja na elimu ya urubani wanakuwa na elimu ya uhifadhi. Umesema una degree ya wildlife.
Yeah, nimesoma degree ya sayansi ya wanyamapori inaitwa Bachelor of Science in Wildlife Management kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine Morogoro.
Unaona sasa ana shahada ya sayansi ya wanyamapori kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine Morogoro pale, lakini hapo hapo amekuwa ni rubani katika shughuli hizi za ulinzi na mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea ndani ya maeneo haya ya Hifadhi ya Taifa ya Serengeti.